لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu mfuatiliaji wa Africa TV, na leo katika kipindi chetu cha mwanamke na hija tuna mada mbili: maandalizi, toba, fedha na familia. Na kipindi chetu tulichopita tulielezea mada ya safari ya ndani, ndoto ya hija, na ndani ya studio nipo na mgeni wangu Ustadha Tima Maraya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana biidhnillah. Mashallah.
Alhamdulillah.
Natumai ni buheri wa afya.
Naam, alhamdulillah.
Karibu sana.
Insha Allah.
Na leo katika mada tuliyoandalia leo ni kuelezea tena kujiwekea akiba kuhusiana na kwenda hija. Unaielezeaje?
Kujiwekea akiba katika swala zima la hija ni muhimu. Ni muhimu kama mtu anafanya biashara, labda mathalan anafanya biashara, anatakiwa ajiwekee akiba, kwa sababu ukishatia nia ya kwenda hija, basi anza taratibu. Anza taratibu kujiwekea akiba. Kuna watu wanafanya biashara ndogo ndogo. Yaani kuna watu wanafanya biashara ndogo ndogo na wanajiwekea akiba. Tuchukulie mathalan, kuna mama mmoja aliacha historia kubwa hapa Dar es Salaam. Huyu mama yeye alikuwa anakaa Mwananyamala, alikuwa anafanya biashara ya sambusa.
Mashallah.
Amejiwekea akiba ndani ya miaka 8. Na akatimiza
Lengo.
nauli na akatimiza ndoto yake, na Mwenyezi Mungu akamjalia mama yule akafa katika mji wa Madina. Na akazikwa Madina karibu na katika makaburi ya masahaba.
Mashallah. Mashallah.
Kwa hiyo kujiwekea akiba ni muhimu, na mtu tunarudi pale pale kwamba wasikate tamaa.
Ni ruhusa kusaidiwa na familia.
Ikiwa mtu labda familia ana uwezo, katika familia kuna mtu ambaye ana uwezo akasema kwamba mimi ninajitolea mwakani nitakupeleka hija, ahlan wa sahlan, hakuna tatizo.
Na pia ni sheria inaruhusu kama mtu una kitu kuuza ili kwenda hija.
Kama cha halali ambacho hukiuza hakitakuletea matatizo. Tuchukulie mathalan, wewe una nyumba yako, nyumba ndo unakaa wewe na watoto wako na familia yako, halafu useme utauza ile nyumba kwa ajili ya kwenda hija, hii familia utaiachaje?
Kuna wengine wanafanya.
Ukirudi tena wewe hija huku utakuja kaa wapi? Kwa hiyo hiyo haifai, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasemaje? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu mwenyewe haikalifishi nafsi ya mtu isipokuwa kwa uwezo wake. Kwa hiyo kama una kitu cha ziada, tuchukulie labda una nyumba yako, una mashamba, ukasema mimi hili shamba moja nauza kwa ajili nipate hela nikafanya ibada ya hija, ma mushkila, hakuna tatizo lolote, unaweza kufanya hivyo.
Sawa. Na pia kuna sheria ya kuchangiwa. Yaani ni ruksa wewe yani mfano mtu achangishe kwa ajili yeye aende hija.
Kuchangisha kwa ajili ya kwenda hija, hiyo sio nzuri, sio nzuri, yani mtu kujinani yeye mwenyewe.
Sio nzuri.
Ila kama tulivyosema mwanzo, akitokezea mfadhili yeye mwenyewe akajitolea kwamba nitakupeleka hija mwaka huu au mwakani, ahlan wa sahlan. Lakini sio unaanza kupitisha mchango kama unaenda kujenga msikiti vile. Hiyo sheria hakuna.
Ni ruksa kabla ya hija kujiandaa kimaandalizi ya kiroho na kinafsi.
Ndio. Kiroho kwanza unatakiwa uanze kurudi kwa Allah, na unataka utubie kwa Mwenyezi Mungu. Tayari umeshatia nia ya kwenda hija, unataka ujiandae wewe kwanza kabla haijafika ile safari ya hija. Kama tulivyosema kwamba safari ya hija ni tofauti na safari nyingine, kwa sababu safari ya hija ni ibada. Na ni ibada ambayo ni nguzo ya 5 katika nguzo za Kiislamu.
Uislamu
Sasa mtu asilinganishe safari ya hija kama anakwenda Dubai, kama anakwenda Omani, kama anakwenda safari nyingine za biashara, labda za matembezi. La, safari ya hija ni safari ya ibada. Na mtu anayekwenda hija anakamilisha sasa nguzo yake ya 5.
nguzo ya tano.
Aiwa.
Na kusamehe pia, si ndio?
Kusamehe ni wajibu.
Wajibu.
Kusamehe na kusameheana. Yani kuna baadhi ya yani mtu anapotaka kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa kwanza atubie. Atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa yake yote ambayo aliyofanya. Hakuna mkamilifu.
Hakika.
Sote ni wakosaji. Naona kuna makosa ambayo tunakoseana sisi wenyewe, tuna makosa ambayo tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika kujitakasa Unatakiwa uanze kufanya toba ya kweli kweli, na ajitakase na madeni.
Sana. Mm. Ah,
Kuna watu wanakwenda hija wanaacha madeni kila pahala, haifai.
sana.
Lazima ujitakase na madeni. Kama kuna mtu anakudai basi umlipe.
Mm.
Umlipe deni lake, yani usije ukaondoka unakwenda hija huku umeacha madeni.
Madeni.
Kama mtu aliyeka nadhiri mathalan, aondoshi nadhiri yake.
Mm.
Tuchukulie mathalan, labda mtu asema mimi nikijifungua mtoto wa kiume au nikijifungua mtoto wa kike nitafanya maulidi au nitafanya dua au nitachinja kwa nani.
Eh, mm. Mm. Mm.
Sasa kama anakwenda hija na ile nadhiri, kwa sababu nadhiri ni ahadi ambayo umeiweka wewe na Allah, inabidi uiondoe kwanza, alafu ndo uende zako hija.
Ndo uende hija. Hija.
Na hizo pesa ambazo mtu amekusudia kuifanyia safari ya hija ziwe zimepatikana katika njia ya halali. Tena za kumtosheleza kwenda hija.
Mm.
Haitakiwi mtu anakwenda hija alafu akifika kule anaanza kuomba. Mara huyo ambaye nisaidie riali 10, sio kuna hivi.
Mm.
Uwe na pesa za kukutosheleza za nauli kwenda na kurudi na za kukutosheleza kule katika matumizi yako.
Mm. Kwani mnapofika kule hija kuna matumizi ya ziada
Heiwa, kuna matumizi ya ziada, utatamani vitu. Kuna vitu ambavyo wewe utarudi huku unataka kuwanunulia watoto wako zawadi.
inaruhusiwa
Heiwa, inaruhusiwa, lakini ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanywe baada ya ibada ya hija.
ya ibada?
Sasa kuna watu ambao wanakwenda kule, wao wanafanya shopping kwanza kabla ya ibada ya hija. Hiyo haitakiwi. Wewe umekwendea ibada ya hija, fanya ibada yako ya hija. Ukimaliza ibada yako ya hija, basi mengine yatafuata baadaye. Kwa hiyo unatakiwa uchukue, uwe na pesa zako za kutosha. Sio umefika kule tena unaanza kero, yani mara unamuomba huyu unamuomba huyu.
Mm.
Mwenyezi Mungu amekataza. Haifai, haitakiwi hivyo.
Kabla ya kwenda hija, kama ni mwanamke ama mwanamume, anaruhusiwa kufanya mazungumzo ya kifamilia ili apate mfano ruksa.
Naam.
Kwa mfano kama sisi, yani ambao hatujaolewa, nasemea kwa wasichana, ruksa kwa baba ama mama ama mtu ambaye unaishi naye ni ruksa.
Safari yoyote hata ikiwa si ya hija, lazima ukitoka uage.
Sawa.
Lazima mtu ajue wewe unakaa na familia ndani ya nyumba, vipi utaondoka bila ya kusema?
Mm.
Kwa safari yoyote lazima, ikiwa ni hija, ikiwa si hija. Lakini safari ya hija tuseme kama wewe unaishi na wazazi, sah, unaishi na wazazi wako na unatia nia ya kwenda hija, unawaambia mama na baba kwamba Mwenyezi Mungu akiniwafikisha mimi mwakani nataka niende hija.
Sawa. Hija.
Kwanza utapata baraka za dua kutoka kwa wazazi.
Hakika.
Sasa kuna watu wengine sema, mimi naogopa bana kumwambia huyo atakuja, unaweza kunifanyia hasadi.
Mm.
Anaweza kunifanyia vitu kwa yani kama hivyo. Ndio maana kuna watu wanaondoka, unashtukizia wamekwenda hija na wamerudi hawajamuaga mtu. Unaona, hawajasema, wakati huku wameacha pengine madeni, pengine wameacha mambo chungu mzima.
Usipoaga kama hivyo ulivyosemea, ibada haiswi.
Ibada inaisihi, lakini sasa kuaga ni wajibu.
Mm.
Ni wajibu kwa sababu kwanza faida ya kuaga ni dua.
Eh.
Unapomwambia mtu mimi mwakani inshallah nakwenda hija, lazima atakuombea dua.
Mm, hakika.
Inshallah Mwenyezi Mungu akufikishe salama, Mwenyezi Mungu akujalie hivi. Naona sasa zile dua nazo zenyewe zinasaidia katika safari yako ya. Kwa hiyo watu wengi wanakwepa hili la kuaga. Unashtukizia tu fulani ameenda hija, kumbe hajaaga na ana deni, anadaiwa, amekosana na watu. Sasa anashindwa kumwaga hata yule alokosana naye, kwa sababu anaona mimi nikimwambia huyu pengine labda atanifanyia kitu kibaya na hivi.
Sasa ndai madeni. Mm.
So Uislamu. Na kule tunakwenda kwenye ibada nzito.
Mm. Na mfano ukaaga ukakataliwa, ikiwa ni mzazi kakwambia mfano usende mwaka huu nenda mwakani, ni ruksa kutokwenda?
Ndio. Kufuata amri ya mzazi, kama ana sababu za msingi, natakiwa umfuate mzazi, kwa sababu bado wewe uko katika milki.
Mm.
Si ndio eh? Uko katika milki ya mzazi.
Ndio.
Kwa hiyo labda umemwambia baba au mama kwambia mwaka huu mimi naona acha, utakwenda mwakani.
Mm.
Unafuata amri ya mzazi, kwa sababu inawezekana wewe kuondoka kwa mapendekezo yako kwa lazima yako wewe, ikawa mzazi hakuridhika, ile safari ikawa haina baraka yoyote na wewe. Wabil walidaini ihsana.
Kuna umuhimu wa maandalizi sahihi ya hija.
Eiwa, hakuna safari isiyokuwa na maandalizi. Hata safari ya akhira maandalizi yake ni ibada. Kwa hiyo safari ya hija maandalizi yake ndo haya tuliyoyazungumza. Kwa maana mtu ajipange kinauli, ajipange kimazingira, yani kuweka familia yake vizuri, kuweka familia yake yani kama hivyo. Na kama mtu hana familia, anaishi na wazazi wake, basi ajipange kwamba mimi nikiondoka kwenda hija naacha wazazi wangu hali ya kuwa kwanza wameko radhi na mimi. Unaona, na wamepata baraka zao wazazi wangu.
Sawa. Na pia kuna sheria ambayo inamtaka mtu kabla ya kwenda hija, kuna vitu vya muhimu vya kuvitimiza.
Ndiyo.
Kama
vitu vya kutimiza kwanza ni hiyo nauli. Nauli. Na ukishatia nia na vitu vya kuvitimiza kwanza nauli, na nauli yenyewe iwe ya halali kama tulivyosema. Isiwe na hata shilingi ya haramu hata moja. Ikiwa katika nauli yako umeingiza hela ndogo tu ya haramu, hija yako itakuwa haitapokelewa. Kama kuna watu wanakudai, walipe madeni yao kwanza. Hivyo ndo vitu muhimu vya kuvifanya mtu kabla hajaondoka katika kwenda safari ya hija. Na inatakiwa wamama wengi wazingatie haya mambo.
Sawa. Shukrani sana Ukti. Na huu ndo mwisho wa kipindi chetu cha Mwanamke na Hija. Na kama Ukti alivyoelezea, kuna umuhimu wa kwenda hija na vipi uende hija na mambo gani uyafanye kabla ya kwenda hija. Na mada yetu ambayo tulikuwa nayo mezani ni maandalizi, toba na fedha na familia. Ulikuwa nami mtangazaji wako Fatuma Bakari na Ukti Mama Raya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا.